Nimefurahia maombi, sio menuna. Haleluya. Unajua kuna watu wakifunga wanatia huruma. Mpaka jirani anajua huyu amefunga, upole, hekima, busara, anajua kabisa huyu yuko kwenye maombi. Haleluya. Biblia inasema ukapake mafuta yako. Amina. Roho Mtakatifu akupake mafuta.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mafuta ya amani, mafuta ya furaha, mafuta ya kicheko, mafuta ya kuburudishwa, mafuta ya neema juu ya neema. Haleluya. Haleluya. Ibada ni malengo. Mwambie mwenzio ibada ni malengo. Mwambie mwenzio ibada ni malengo. Unajua tunapokuja ibadani tunakuwa tuna malengo. Amina. Kwa naenda ibadani kukutana na Mungu. Lengo ni kukutana na Mungu. Haleluya. Ibada ni nini? Ibada ni nini? Ibada ni nini? Nataka Jumapili umwalike mwenzio. Haleluya. Mwalike jirani yako. Amina. Itakuwa ni siku ya kupumzishwa watu kwenye vifungo vyao. Haleluya. Ibada ni nini? Malengo. Mwambie mwenzio malengo. Unajua Mungu ana malengo na watu. Haleluya. Kila siku Mungu ana nini? Ana malengo na watu. Tunaendelea na somo letu. Tunaendelea na somo letu. Baada ya hapo tukimaliza tutaingia kwenye ombi ambalo tulisema jana. Leo tunahitimisha maombi ya wiki hii. Kuna ombi ambalo tutasimama sana. Haleluya. Kama mawili. Jambo la kwanza nilisema kuharibu kila roho. Amina jamani, haleluya. Kila nguvu iliyosimama kama mpaka. Yaani kila roho iliyosimama kama mpaka. Jamani, haleluya. Hiyo tutaishughulikia sana leo. Amina. Lakini twende kwanza kwenye somo letu. Andika moyo. Haleluya.
Amen.
Moyo. Moyo, wale ambao hamkuwepo Jumatano tulikuwa na somo ambalo linasema ni moyo. Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Mithali sura ya 23 mstari wa 26, nisomee tena.
23, maneno ya Mungu yanasema, mwanangu, nipe moyo wako.
26. Ndiyo. Mwanangu, nipe moyo wako. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anasema mwanangu, nipe moyo wako. Haleluya. Tulisema ya kwamba kwa nini Mungu autake moyo wako? Ni kwa sababu moyo ni ikulu ya maisha ya mwanadamu. Moyo ndio una maamuzi ya kila kitu cha maisha. Anataka afanye mambo ya ajabu kwenye maisha yako. Ukimkabidhi Mungu moyo, ni kwamba umeruhusu Mungu aongoze maisha yako. Jamani, haleluya. Atoe maamuzi juu ya maisha yako. Roho Mtakatifu anaposhuka kwa watu, jamani, amina, anaenda moja kwa moja moyoni. Haleluya. Na kisha enda moyoni, ndipo anaanza kuoperate maisha yako. Kwa hiyo Mungu anaposema mwanangu nipe moyo, anataka umpe uwazi wa maisha yako, yaani akae yeye peke yake ndani ya moyo wako. Kwa nini akae? Ili akukontrol. Amina. Na nikasema ya kwamba sisi hatupokei majibu kinyume na moyo. Haleluya. Mungu moja kwa moja anapoanza kumjibu mtu anaenda moyoni. Ndio maana kitabu cha Mathayo ile sura ya 6 anasema uingie kwenye chumba chako cha wapi? Cha siri. Chumba chako cha siri ni wapi? Chumba chako cha siri ni moyo wako.
Amen.
Anasema ukafunge madirisha, ukafunge vitu vyote ambavyo vitakutoa. Jamani, haleluya.
Amen.
Kwenye maombi kwa lugha nyingine, unaposema na Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anakutana na watu moyoni. Haleluya.
Amen.
Mungu anasema na watu moyoni. Mungu anaongea na watu moyoni. Haleluya. Na kama wewe unafanyaga hivi, ni shahidi. Mtu yoyote mwenye utulivu wa moyo huwa anaongea na Mungu. Amina.
Amen.
Mtu yoyote ambaye moyo wake ni Bwana, huyu ndiye anamsikiaga Mungu, huyu ndiye anasemaga na Mungu, kwa sababu Mungu anasema ndani yako. Ndani yako ni wapi? Ni kwenye moyo wako.
Amen.
Tukasema moyo pia ni moyo. Moyo kwa tafsiri zingine ni kama roho. Jamani, haleluya.
Amen.
Ni kama roho. Jamani, amina.
Amen.
Jamani, amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa Mungu anaposema anataka moyo wako, kuna vitu Mungu anataka akupe. Haleluya. Kuna vitu Mungu anataka akutendee. Kuna vitu Mungu anataka aviachilie. Kuna vitu Mungu anataka akupatie. Jamani, amina.
Amen.
Ni kweli umehangaika sana katika kuomba. Jamani, amina. Katika kuomba, katika kusema kwa Bwana, katika kumwelezea Bwana mahitaji yako. Je, ulimwelezea Mungu ukiwa wapi? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaweza ukaingia kwenye maombi na kumwelezea Mungu kupitia akili. Jamani, haleluya. Paulo anasema, jamani, amina. Anasema nitaomba kwa akili. Haleluya. Nitaomba kwa nini? Ataanza kwa nini? Lazima uanze kwa akili, sababu umetoka huko umepigiliwa pigiliwa huko. Lakini anasema baada ya hapo ataomba kwa nini? Kwa roho. Sasa roho yuko wapi? Ndani ya moyo wako. Jamani, amina.
Amen.
Sikiliza, moyo wako ukiwa safi, ukiwa salama, ukiwa hauna kitu chochote ambacho kinamzuia Mungu, basi Mungu anasikiaga maombi. Haleluya.
Amen.
Anasikiaga maombi. Na ukitaka kufuatilia hilo, naongea na watu wa rohoni sasa. Ukitaka kufuatilia hiyo, ingia kwenye maombi ya kawaida, ingia kwenye maombi ya masaa 12, ingia kwenye maombi ya masaa 24. Haleluya.
Amen.
Utaona utofauti. Mtu aliyeingia kwenye maombi ya masaa 12 kwenda kukutana na Mungu atachukua muda mrefu kidogo. Yaani yule wa kawaida atachukua muda mrefu kidogo. Aliyefunga atapata nafasi angalau kidogo. Jamani, haleluya. Maana amefisha mwili wake, mwili hausikii chochote. Lakini yule ambaye amefunga masaa 24 au siku 3, huyu ni mtu sikiliza, kikawaida hakuna mtu anayeweza akakaa siku 3 eti ajala akawa salama. Haleluya. Kwa nini unakuwa salama? Unageuzwa, unakuwa roho. Jamani, amina. Ukishakuwa roho sasa, moyo wako unakuwa na utulivu. Jamani, amina. Ukishakuwa na utulivu, ndo hapo watu Mungu anawaonyeshaga mambo ya ajabu. Mungu anasemaga na watu. Mungu anaonyeshaga watu hatima zao. Kwa sababu gani? Moyo umetulizwa, hauna chochote, umempa Bwana, umemkabidhi Bwana, basi hapo Bwana lazima aseme na maisha yako, lazima aachilie majibu yako. Fuatilia mwenyewe. Unaweza ukaomba kwa kawaida muda mrefu usijibiwe. Unaweza ukaingia kwenye maombi masaa 12 ukajibiwa, lakini kwa kuchelewa kidogo. Lakini unashangaa umeomba masaa 24 au siku 3 umejibiwa kwa haraka. Kwa nini? Una utulivu wa moyo. Sikiliza, mtu ambaye hana utulivu wa moyo hawezi kusemezana na Bwana, hawezi kuzungumza na Bwana. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii hapa. Unaweza ukaomba ukawa unaomba kwa kinywa, akili zako zinawaza nyumbani. Jamani, haleluya.
Amen.
Mungu anapotaka kusema anakuta hauna utulivu rohoni. Anataka kukupa vitu, labda mwanangu, unajua sisi tunaishi kwa kuongozwa. Haleluya. Mungu huwa anaishi na sisi kwa kutuongoza. Kama anataka kukupa kitu jambo fulani au kwa jambo fulani anataka kufanya kwa njia fulani, tunaenda kwa mwongozo. Atakwambia mwanangu, fanya hiki au nenda hapa, nenda pale. Unakuta ukienda mambo yanakuwa ni mepesi, mambo yanakuwa ni marahisi. Nini? Huyu moyo wake ameumbwa uongozwe na Bwana. Haleluya.
Amen.
Na nikasema ya kwamba shetani naye anautaka moyo wake. Jamani, haleluya.
Amen.
Na kwa kanisa la sasa shetani amefaulu kulitesa kanisa. Jamani, amina.
Amen.
Kwa maana kanisa halina usikivu kwa Mungu, halina usikivu kwa manabii wa Bwana. Kwa sababu gani? Shetani amepanda vitu vingi ndani ya moyo. Kwa nini apande vitu vingi ndani ya moyo? Lengo ni kukutoa.
Usipokee kitu kwa Mungu, usipate maelekezo kwa Mungu, usimuelewe Mungu, na ndio maana umuelewi. Jamani, amina. Na ndio maana umuelewi. Kigezo cha kwamba umuelewi Mungu ni pale kila siku unapoingia kwenye maombi ni maombi ya lawama. Haleluya. Lakini ukapata siku ya utulivu ukamkabidhi Mungu moyo, Mungu atasema na wewe. Jamani, amina. Na Mungu aanze kusema na wewe kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Na Mungu aanze kuzungumza na wewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Na Mungu aanze kukupa maelekezo kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza, unajua kuna vitu pia kwenye maisha yetu huwa haviendi. Kwa nini haviendi? Tumeshindwa kumpa Mungu moyo. Jamani, haleluya.
Amen.
Aseme anavyotaka. Jamani, haleluya.
Amen.
Kwa sababu tumeshindwa kumpa Mungu moyo aseme anavyotaka, basi tunaishi hivi tulivyo. Jamani, amina.
Amen.
Tunaishi ili mradi tunaishi mambo ya roho. Na ndio maana sasa ukitaka kujua hivi, mtu anakuja kushtukiwa ameshapigwa. Jamani, haleluya. Yaani shetani kashampiga na unajua kabisa nimevamiwa. Jamani, haleluya. Akati sivyo, ukimkabidhi Mungu moyo kabla jambo halijatokea, Mungu amekwisha kukupa taarifa. Mungu amekwisha kusema.
Amen.
Mungu amekwisha kukupa ramani, kitu gani kitatokea, nini ufanye, nini utende, na unakuta unakuwa ni mshindi. Kwa nini Paulo anasema tunashinda zaidi ya kushinda kwa yule atutiaye nguvu? Ni kwa sababu moyo wa Paulo amemkabidhi Bwana, anapata maelekezo namna ya kuenda, namna ya kuishi, namna ya kupiga, namna ya kutembea.
Amen. Amen.
Sasa angalia maisha yako mwenyewe shahidi. Kabla jambo haujasema, Mungu hajakusemesha, tayari imeshapita. Unakuja kukuta unapita kwenye migogoro ambayo ungekuwa moyoni Mungu angeshakwambia. Jamani, haleluya.
Amen.
Ungekuwa moyo wako umemkabidhi Bwana, tayari Mungu ameshasema, mwanangu, kuna hiki na hiki na hiki. Jamani, haleluya.
Amen.
Kuna hiki na hiki na hiki. Lakini kwa sababu tunakuwa tuna mahangaiko, wakati fulani Mungu anaweza akasema na wewe. Sikiliza, mtu mwenye mahangaiko ambaye moyo wake hajamkabidhi Bwana, Mungu kwa rehema zake pia anaweza akakusaidia. Jamani, amina.
Amen.
Anaweza akakusaidia akakusemesha jambo juu ya mateso au juu ya jambo linalokuja kukupata. Na kwa sababu sisi tumekuwa si moyo wetu hauna utulivu, hatujamkabidhi Bwana, unaweza wakati fulani ukachukulia hii ni ndoto ya kawaida. Jamani, amina.
Amen.
Hii ni ndoto ya kawaida. Haya ni mawazo ya kawaida. Hili ni jambo la kawaida. Linapotokea unasema ndio lile niliotaga, ndio lile niliwazaga. Lakini ungekuwa na utulivu moyoni mwako au moyo umemkabidhi Bwana, Bwana aliposema na wewe kwa njia ya ndoto, basi Mungu ungempa utulivu. Nini hiki Bwana? Bwana angesema mwanangu, hey, kuna ajenda hii na hii na hii na hii na hii, ungejiandaa. Haleluya. Lakini kwa sababu huna utulivu, moyo hujampa Bwana, hii ni kawaida.
Amen.
Au haijawahi kukutokea wewe, umeota jambo fulani ukalipuuza na unakuta limekutokea. Haijawahi kukutokea. Nini kilisababisha? Moyo haukumpa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Sasa tuliangalia moyo uhifadhi nini? Tukasema moyo uhifadhi siri mbaya na siri nzuri. Jamani, haleluya.
Amen.
Moyo unahifadhi vitu vizuri. Sikiliza, tunaposema siri mbaya na siri nzuri, ni kwa siri mbaya anayezileta ni shetani. Jamani, haleluya. Ni shetani. Anaviletaje shetani? Anavileta kwa kupanda vitu moyoni mwako. Lengo la kupanda hivyo vitu kwenye moyo wako ni kuhakikisha haukutani na Mungu, wala Mungu anashindwa kukutetea. Kwa lugha nyingine, ni mpaka unawekwa kwenye ulimwengu wa roho, wewe kuto kutendewa na Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo vitu vyema vinapandwa na nani? Na Mungu. Kwa hiyo Mungu anasema katika kukubariki nitakubariki, anakubariki.
Jamani, amina.
Amen.
Kukulinda, nitakulinda, anakulinda. Nitakuwa na wewe, nitakuwa na wewe. Nitatembea na wewe, nitatembea na wewe. Baraka zote za kupona Mungu ndio vitu vyenu. Jamani, amina.
Amen.
Ahadi zote za kwenye Biblia zinatoka kwa Mungu, ni vitu vyema. Sasa shetani kazi yake ni kuhakikisha kabisa anakuwekea wewe defense. Na hiyo defense, shahidi mwenyewe. Unaombaga lakini Bwana afanye ajibu, hauna upesi hata kwenye maombi. Jamani, amina.
Amen.
Wewe mwenyewe ni shahidi ya maisha yako ya kiroho. Wewe unapokuwapo kanisani, unapokuwa nyumbani. Amina. Ni shahidi. Jamani, amina. Shetani anapanda vitu vibaya. Na hivyo vitu vibaya ni kuhakikisha kabisa. Haleluya. Anakausha vitu vya nini? Haleluya. Haleluya. Anakausha vitu vya nini? Vizuri. Yaani hakikisha anakunyima nafasi ya wewe kutendewa na Mungu. Na hata kama kuna vitu Mungu anataka kuviachilia, basi shetani anasimama. Amina. Unakuta yani huna imani. Wewe pokea ndio kwanza unashangaa. Haleluya. Mungu amekujilia ndio kwanza unaangalia watu. Jamani, amina. Wewe kutana na Mungu wako ndio kwanza yani wewe unawaza maharage. Jamani, amina. Nini anapanda vitu vibaya. Jamani, haleluya. Na tulianza kuangalia ile Jumatano, jambo la kwanza tukasema chuki dhidi ya mtu. Jamani, haleluya. Tulisema chuki dhidi ya mtu na tukasoma Warumi sura ile ya 19 mstari wa 17. Tukasema jambo la pili ni kuinuka zaidi, ni kuinuka zaidi, ni kuinuka zaidi. Kumbukumbu la Torati 8:8-14. Jamani, haleluya.
Amen.
Jambo la tatu tukasema maneno yasiyofaa. Jamani, haleluya. Maneno yasiyofaa kwako, kwa familia, kwa jamii na kadhalika na kadhalika. Kumbukumbu la Torati 15:9. Sina haja ya kurudia sana huko. Biblia inasema jambo la nne inasema kusikitika unapompa mtu kitu. Maana haleluya.
Amen.
Yaani kuna mtu akikupa kitu anasikitika huyo. Hatasema wewe, atajirungusha. Atajirungusha njia nzima. Hatajirungusha. Hey, nimempatia yule. Hey. Yaani hapo ni masikitiko. Jamani, haleluya. Jambo la tano tulisema kutokuwa mkamilifu. Wafalme wa kwanza 11:4. Wafalme wa kwanza 15 mstari wa 3. Jambo la sita tukasema ni kumwacha Bwana. Jamani, haleluya. Ni kumwacha Bwana. Jambo la saba tukasema ni kutopenda kumtafuta Bwana. Ni kutopenda kumtafuta Bwana. Ni kutopenda kumtafuta Bwana. Tuanzie hapo nadhani tulipoishia. Nyakati wa pili 12:14. Tunasema siri mbaya. Siri mbaya anayepanda ni shetani. Nisomee Nyakati wa pili.
Nyakati wa pili sura ya 14 mstari wa
Ndio. Sura ya 12 mstari wa 14.
maneno ya Mungu yanasema,
Sikiliza.
naye akatenda yaliyo maovu,
Naye akatenda yaliyo maovu,
kwa kuwa hakuukaza moyo wake,
kwa kuwa akukaza moyo wake. Sikiliza, moyo wake. Na nilisema jana, neno moyo kwenye Biblia limetamkwa mara 803 kuhakikisha umuhimu wa moyo wa mwanadamu.
Amen. Amtafute Bwana.
Akaze moyo wake kumtafuta Bwana. Jamani, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo shetani kazi yake ni kuja kwenye maisha yako kuhakikisha kabisa moyo wako unakosa nafasi ya kumtafuta Bwana. Sikiliza, sisi watu wa roho, sisi watu wa roho, nasema na watu wa roho. Jamani, haleluya.
Amen.
Maisha yetu yote yanapatikana rohoni, yanakuja mwilini. Haleluya. Haleluya.
Yanatoka wapi? Rohoni, yanakuja mwilini. Kwa hiyo ukikuta mambo ya mwilini yamekutokea, jua kabisa rohoni umeshindwa. Jamani, haleluya, haleluya. Kwa hiyo akukaza moyo wake kumtafuta Bwana.
Amen.
Kwa shetani anaondoa moyo wa kumtafuta Bwana, anaweka moyo wa kuto kumtafuta Bwana. Ndio maana sasa kwako uombe sawa, usiombe sawa. Jamani, haleluya.
Amen.
Na kwanza ndo kuomba ndo ushaacha, iwe kwako ndo ushaacha. Jamani, amina. Nini matokeo? Ndo hayo maisha unayoishi. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya.
Amen.
Mungu, unajua Mungu wetu ni wa hiari. Haleluya. Ni wa hiari. Hapa ameongea kwa lugha nyepesi, mwanangu, nikabidhi moyo wako. Kwa lugha nyingine, hutaki, hana hasara. Mwenye hasara ni wewe. Jamani, haleluya. Yeye anataka tumpe moyo, alafu uone nini anafanya kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo shetani anapanda vitu vibaya. Kitu kimoja kibaya ni kuhakikisha kabisa moyo wako anauzimisha kwa habari ya Mungu, hapana tena. Jamani, amina. Unakosa kumtafuta Mungu, unakosa kumcha Mungu, unakosa ibada, unakosa maombi, unakosa kusoma neno, unakosa kutafakari neno. Nini? Hataki umtafute Bwana, maana anayemtafuta Bwana anakutana na siri za maisha yake, anapewa siri za maisha yake, anapewa majibu ya maisha yake, anapewa haja ya moyo wake. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo katika jambo la kupambana nalo pia ni kuhakikisha shetani akutoi kwa Bwana. Shetani akutoi kwa Bwana, yani kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba unashindwa kumtafuta Mungu, unashindwa kumcha Mungu. Kumcha Mungu kwa njia nyingi, jamani, haleluya. Kumcha Mungu kwa njia ya kuimba, kumcha Mungu kwa njia ya utumishi, kumcha Mungu kwa njia ya matoleo, kumcha Mungu kwa njia ya ibada, kumcha Mungu kwa njia ya kuabudu, jamani, haleluya. Kumcha Mungu kwa njia ya kuwasaidia wengine, jamani, amina.
Amen.
Kumcha Mungu kwa njia ya kuwahurumia wengine, amina.
Amen.
Sasa shetani anaondoa hiyo. Akishaondoa hiyo, kwa lugha nyingine anakupa ni ukakasi. Amina, haleluya.
Amen. Amen.
Sisi dira yetu ni Mungu, si unanielewa? Amina. Jambo lingine, kutukuka zaidi, kutukuka zaidi. Nyakati wa Pili 26:16. Kutukuka zaidi, kutukuka zaidi.
26:16.
Ndiyo.
Lakini alipokuwa na nguvu,
Lakini alipokuwa na nguvu,
moyo wake ulitukuka,
moyo wake ulitukuka,
hata akafanya maovu, akamwasi Bwana Mungu wake.
hata akafanya maovu, akamwasi Bwana Mungu wake.
Kwani aliingia hekaluni mwa Bwana ili afukize uvumba juu ya madhabahu na kukizuia.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Mstari wa 17.
Endelea, aishia hapo. Kutukuka zaidi. Jamani, haleluya. Unajua ukishatukuka zaidi kwa nguvu ambazo Mungu amekupa, kuna wakati unaweza ukasema ni mimi mwenyewe. Jamani, haleluya. Hapa Bwana hayupo hapa. Mimi mwenyewe nimejisaidia. Haleluya. Mungu anapokupa nguvu ya kufanya kitu fulani ambacho kitu fulani kikakuinua kupita eneo fulani, stage fulani, unakuta kuna karoho huwa kanaingia. Jamani, haleluya.
Amen.
Kwenye mafanikio pia wanasema ni bora kuwa makini. Haleluya.
Amen.
Maana hapo pia pana mtego wa shetani. Jamani, amina.
Amen.
Anaweza akakuinua ukatukuka zaidi. Jamani, haleluya. Kule kutukuka zaidi ndio kuna kufanya uwe nani? Uwe mtu ambaye moyo wako haupo tena kwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Haleluya. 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 Mwambie Bwana, niondolee moyo wa kutukuka.
Bwana niondolee moyo wa kutukuka.
Sema kwa sauti, Bwana niondolee moyo wa kutukuka.
Bwana niondolee moyo wa kutukuka.
Haya, jambo lingine, kukaa na Mungu. Kukaa na Mungu. Kukaa na Mungu. Kukaa na Mungu. Kukaa na Mungu.
Bwana nipe ufunuo kukaa na Mungu. Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Zaburi sura ya 14 mstari wa kwanza. Zaburi sura ya 14 mstari wa kwanza na Zaburi ya 51 53 mstari wa kwanza. Sikiliza.
Zaburi 14 mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Mpumbavu husema moyoni,
Sikiliza, mpumbavu husema moyoni hakuna Mungu.
hakuna Mungu.
Sasa anasemaje hakuna Mungu? Sikiliza sentensi ya pili.
Wameharibu matendo yao
Wameharibu matendo yao
na kufanya chukizo.
na kufanya chukizo,
Hakuna atendaye mema.
hakuna atendaye mema. Jamani, haleluya.
Amen.
Mpumbavu tunasema ni mtu asiyeelewa anachoambiwa. Jamani, haleluya.
Amen.
Tafsiri ya neno mpumbavu, mpumbavu ni mtu ambaye haelewi anachoambiwa. Jamani, haleluya. Anachoelekezwa, anachofundishwa. Amina. Amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Amesemaje? Ndani ya moyo wake inasema mpumbavu alivyo kumejaa nini? Ugomvi. Haleluya. Rudia hiyo sentensi. Sikiliza. Biblia ya Habari Njema inaeleza vizuri. Sema tu simu iko hapo. Sikiliza.
Mpumbavu husema moyoni,
Mpumbavu amesema moyoni hakuna Mungu.
hakuna Mungu. Wameharibu matendo yao.
Kwanza wameharibu mwenendo. Mpumbavu ameharibu mwenendo. Mungu anasema tembea katika njia hizi, tembea katika hatua hizi. Yeye anatembea katika hatua anazozijua yeye. Huyo anaitwa ni mpumbavu aliyesema hakuna Mungu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, mpumbavu ni mtu yule ambaye anafanya vile Mungu asivyomwelekeza, anafanya kinyume na Mungu. Haleluya!
Amen.
Anafanya kinyume na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Mungu anasema mwanangu, niche mimi, wewe hauchi. Maanisha mpumbavu ni mtu ambaye haelewi anachofundishwa. Si unanielewa eh?
Amen.
Si unanielewa eh? Malizia.
Na kufanya chukizo.
Na kufanya chukizo.
Hakuna atendaye mema.
Hakuna atendaye mema. Hapo kwenye chukizo, ukisoma Biblia ya Habari Njema inaeleza vizuri, ni chuki. Jamani, haleluya!
Amen.
Ni chuki, ni chuki. Jamani, haleluya!
Amen.
Biblia inaposema pendaneni, wewe haumpendi mtu, tunaita, Biblia inakuita wewe ni mpumbavu, umesema hakuna Mungu. Si unanielewa?
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Biblia inaposema msamini mwenzako, haumsamini, wewe unaingia kwenye kundi la mpumbavu anayesema hakuna Mungu. Jamani, haleluya.
Amen.
Kwa nini unasema hakuna Mungu? Kwa sababu unachoelekezwa haufanyi, na kama haufanyi, kwa tafsiri nyingine fupi, Mungu hayupo wa kunielekeza. Haleluya. Mungu hayupo wa kunionya. Mungu hayupo wa kunielekeza. Jamani, haleluya. Naomba tusiwe wapumbavu katika jina la Yesu.
Amen.
Tusiwe wapumbavu katika jina la Yesu.
Amen.
Mioyo yetu ijae furaha.
Amen.
Mioyo yetu ijae furaha.
Amen.
Kama Biblia inasema furahini, basi furahi. Upitapo kwenye magumu, wewe furahi.
Amen.
Usimchukie jirani yako, furahi.
Amen.
Mpende ndugu yako, furahi.
Amen.
Biblia inasema mtu amchukiaye ndugu yake yupo gizani. Haleluya.
Amen.
Yupo wapi?
Gizani.
Hajui aendako. Biblia inasema. Amina.
Amen.
Hajui aendako. Unajua mpumbavu haelewi anachokifanya. Tunaelewa? Kwa hiyo tusio wapumbavu. Mwambie mwenzio tusio wapumbavu.
Tusiwe wapumbavu.
Tupendane twende mbinguni.
Tupendane,
Mwambie tupendane twende mbinguni.
tupendane, twende mbinguni.
Tupendane twende mbinguni.
Tupendane, twende mbinguni.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na shetani ni mjanja. Anahakikisha watu tu wapumbavu. Jamani, amina. Wewe mwenyewe shahidi.
Amen.
Leo hujawa mpumbavu leo. Wiki hii hujawapo kuwa mpumbavu uliyesema Mungu hayupo kwa kumchukia mwenzio. Biblia inaeleza vizuri sana. Muwe na hasira lakini msitende dhambi.
Amen.
Kwa maana nyingine mwanangu, hasira, uwe na hasira ya Mungu.
Ndiyo.
Hiyo hasira ya Mungu hiyo haitendaji dhambi. Hasira ya Mungu ni ya haki.
Ndiyo.
Hasira ya Mungu inamrejesha huyu na huyu.
Amen.
Hasira ya Mungu inawapatanisha watu. Hasira ya Mungu haiwaharibu watu. Hasira ya Mungu haiwagombanishi mtu na mtu. Hasira ya Mungu inawapatanisha.
Amen.
Jamani amina.
Amen.
Jamani amina.
Amen.
Sikiliza, huyu akawa na hasira ya Mungu, huyu akawa na hasira ya Mungu. Kwenye mabaya wataonyana. Jamani, amina. Na kwa sababu wote wana Mungu, kuna connection, kuna hofu ya kimungu.
Ndio.
Huyu atamsikia mwenzie anapomuonya hata kwa ukali. Ndio maana Biblia inasema kuna wengine wamepewa kuonya.
Ndio.
Jamani, haleluya.
Amen.
Sasa sikiliza, mpumbavu ambaye anasema hamna Mungu. Sasa huyu mtu ambaye amepoteza Mungu, hata ikatokea mwenzie ameona tatizo, amemfuata, wewe kuna shida hii na hii, kinachofuata hapo, baba anaposema mwambie mwenzio nakupenda, we mdomo kule. Haleluya.
Amen.
Si unajua ile nakupenda, ile nakupenda, salimiane kwa salimiane, unashangaa nenda kwa mwana, nenda kwa Yesu. Nipe mkono Yesu. Shangaa nakupenda. Nini hawa watu hawa wameingia kwenye lengo la nini? Upumbavu. Mimi nakataa kuwa mpumbavu katika jina la Yesu.
Amen.
Mimi nakataa kuwa mpumbavu katika jina la Yesu.
Amen.
Usiwe mpumbavu. Usimchukie mwenzio.
Amen.
Penda mwenzio.
Amen.
Msamini mwenzio.
Amen.
Akikosea mwite. Biblia inasemaje? Ndugu akikukosa mwite kwa faragha. Haleluya.
Amen.
Mwite kwa faragha, kwa upendo kabisa. Tena unapomwita mwambie Roho Bwana, nimekuja. Kwa kweli mimi Heze leo amenijeruhi. Mungu, mimi nataka nifike mbinguni. Nataka kupatana na huyu mtu Mungu kabla siku haijaisha hii. Maana ikisha niingia kwenye dhambi. Nikishaomba nampigia Heze simu. Haleluya.
Amen.
Hey, Biblia inasema unamwita. Bwana Heze. Uzuri nini Heze? Mimi na Heze tunaelewana. Heze akiwaga na hasira atapayuka sana, atakasirika sana, lakini mwepesi wa kujijua kwamba hapa nimekosea. Na akishajijua moyo wa Heze jamani, muige ni mzuri. Anajirudiki mapema. Mapema kabisa. Unashangaa ameanza kukutafuta tena, unajua amejua kosa lake. Haleluya. Ndugu akikosa pia anasema mwite. Ukishamwita muonyane.
Zaburi tena.
Kwa zaburi tena naye pambio. Ukifika unaanza pale mpendo kabla tujaanza. Tumwalike Bwana. Haleluya, mnaimba. Sasa hiyo haipo sasa hizi.
Kweli.
Mtu amekuuzi kabisa anasema kala, unamwambia ngoja aje.
Jina kwa jina.
Na mchana makavu. Haleluya. Ngoja aje leo.
Amen.
Kwa unakuta huyu na huyu wote hawana Mungu. Mungu amempoteza. Wa kuonywa Mungu kampoteza. Anayemuonya mwenzie Mungu kampoteza. Nategemea nini kinatokea hapo? Machafuko. Machafuko yanatoka wapi? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wakakutana sasa. Walio na mioyo safi wataonyana. Jamani, haleluya.
Amen.
Kwa sababu wote wana Roho Mtakatifu. Huyu mmoja atajisikia hukumu. Amina.
Amen.
Anayeonywa kama ni kweli kabisa Mungu amehusika atajisikia hukumu. Neno la kwanza atakalosema nisamehe. Haleluya.
Amen.
Nisamehe. Jamani, amina.
Amen.
Nisamehe. Sasa kizazi hiki ndio nitakunyosha. Subiri. Umeamsha yaliyokuwa amelala kimoyomoyo, nitakunyosha. Anakwambia tu nimekuelewa. Ngoja atoke. Ana ajenda nyingine. Lakini walio na wamemkabidhi Mungu moyo, mioyo yao ni safi. Wanapoonyana mmoja lazima ashuke. Kweli ndugu yangu nimekosea. Jamani, amina. Kweli ndugu yangu nimekosea. Biblia inasema kunampata ndugu. Lakini ukakuta mwenzio bado ana kale kadego kamekaa kamheshimiwa kake. Biblia inasema umtafute na mtu wa pili. Sasa huyu mtu au mpaka unaenda kumtafuta mtu wa pili, inamaanisha huyu mtu hana Mungu.
Ndio.
Jamani, amina.
Amen.
Hana Mungu. Mpaka unaenda kumtafuta mtu mwingine, wewe umeshindwa kusuluhisha uliye na roho na Mungu, wote mna roho. Akaenda akakukataa wewe asikuelewe. Ukaenda kumwitia mtu wa pili.
Hey.
Ndio maana baba zamani alikuwa na lugha moja. Mimi mkija kwangu kama hivyo sina kikao. Ni kuwatimua wote. Kwa nini anawatimua? Alikuwa anaona kabisa hamna Mungu. Jamani, huyo mtu hana Mungu. Sababu mtu mwenye Mungu anapoonywa, nipe hiyo ndio sherehe. Anapoonywa moyoni mwake ni mwepesi wa kushuka. Jamani, haleluya. Ni mwepesi wa kushuka.
Lakini sasa wale wapumbavu, jamani, haleluya, wale wapumbavu wale ndio wanasema hakuna Mungu, hata unionye ndio utanijua. Haleluya, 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 haleluya. Kwa sijafikia stage hiyo jamani, mimi sijafikia stage hiyo, ila nimefundishwa. Haleluya. Kwenye somo la saikolojia nimefundishwa. Jamani, haleluya. Sijafikia nini? Stage hiyo. Wanasema hivi, kanisa lenye nguvu, ndoa ziko salama. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Humo ndani watu wana amani. Hawajasema Mungu mpumbavu. Wana ndoa wakikorofishana wewe. Pokea roho. Kama ndo wanasali kanisani wote. Ni changamoto. Haleluya.
Amen.
Nini? Wameshatoka nyumbani wamesema Mungu hakuna Mungu. Hakuna mapatano. Jamani, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini pia kwa nilivyofundishwa, sijafikia, sijui majaribu yenu. Ila sijafikia. Jamani, haleluya.
Amen.
Kwenye ndoa mtu aliyepewa majukumu makubwa ni nani? Usiseme mwanaume wewe. Biblia gani nasoma? Mtu mwenye majukumu makubwa kwenye ndoa ni nani?
Mwanamke
Biblia inasemaje? Mwanamke atamlinda mume wake kwa nini?
kwa maombi
Kwa nini? Mwanamke amemsikiliza. Pia anasema mke mwema kutoka kwa nani?
kwa Bwana.
Na mume mwema kutoka kwa nani?
Kwa Bwana.
Kwa hiyo Bwana ndio muongoza ndoa. Haleluya. Na kama Bwana ndio muongoza ndoa, kwa lugha nyingine ndoa ni kiroho.
Amen.
Si unaelewa?
Amen. Amen.
Ndoa ni taasisi ya kiroho kwa waliookoka.
Amen.
Kwa waliookoka ndoa inaongozwa kwa maombi, inaongozwa kiroho.
Amen.
Ikiongozwa kimwili ndoa. Na mnajua wenyewe huko sipo. Huko sipo. Ila tunaposikiaga shuhuda za wengine tunasema kweli Mungu na mimi nioe. Lakini tutaoa, haleluya.
Amen.
Niombe yake. Ndoa inaongozwa kiroho, jamani, haleluya.
Amen.
Na anayeongoza ndoa sio mwanaume.
Ndio.
Mwanamke anaongozaje ndoa? Ni kwenye ulimwengu wa roho.
Ndio.
Unaona lime lako linakwenda kulia, unaligeuza huko kuroho, nenda kushoto. Haleluya.
Amen.
Biblia inasemaje pia? Mwanamke mpumbavu atafanyaje?
Atavunja ndoa yake kwa mikono yake.
Sasa ndoa nafikiri inaongozwa na mwanaume na mwanamke.
Mwanamke.
Tusio wapumbavu katika jina la Yesu.
Amen.
Tusio wapumbavu katika jina la Yesu. Tusio wapumbavu katika jina la Yesu.
Yeah.
Uliolewa uko hapo, anza kuongoza ndoa yako kiroho.
Amen.
Amina.
Amen.
Sikiliza. Mlinzi analinda rohoni, analinda na mwilini.
Tena halali.
Tena anaanza rohoni. Huko rohoni huko ndo anafukunyua. Hii bwana tabia hii isiwe hii. Basi wanaume tunajijua wenyewe. Hii tabia siwe. Kwa sababu wewe ndio control remote. Mungu amekupa wewe ndio unaongoza ndoa. Ni kucontrol wewe. Sasa hizi nakukamata unaenda huku.
Ndio.
Sasa ndio hivyo Mungu Bwana anasema ombeni lolote. Anageuzwa. Wakati fulani ndoa huwa zinavamiwa.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Na zikishavamiwa kama huna macho ya rohoni, hauna macho ya rohoni, utafikiri ni kawaida. Lakini kumbe shetani yupo kazini. Jamani, amina.
Amen.
Jamani, amina.
Amen.
Bwana akupe moyo wa kutokuwa mpumbavu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwenye ndoa tuwe na akili.
Amen.
Jamani wamama, tuwe na akili.
Amen.
Tuwe na akili. Unaweka defense kwenye ulimwengu wa roho.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Hivi namwambia mimi nikioa, namwambia mke wangu, wewe niombe yake kila siku. Niwekee defense. Huko nje kuna mbwa mwitu. Jamani, haleluya.
Amen.
Shetani yule unafikiri shetani anapigana sana nini? Ndoa. Si mabachela sisi, tunaga vita vikubwa. Hatunaga vita vikubwa.
Kweli.
Fuatilia, fanya utafiti. Wenye pressure ni wapi?
Kwenye ndoa.
Wenye BP ni wapi?
Kwenye ndoa.
Wewe fanya research. Kuna vita huko. Kuna vita huko. Hey, pambana leo.
Amen.
Leo pambana.
Amen.
Leo pambana.
Amen.
Ukikuta mwanaume amekushinda mwilini, nenda naye rohoni.
Yes.
Zama naye rohoni mpaka kieleweke.
Amen. Amen.
Jamani, amina.
Amen.
Sasa wewe mpaka wanaiba umelala tu, Mungu akusemeshe, mlinzi wa nyumba. Moyo. Bwana anasema nipe moyo.
Ndio.
Kimpa moyo, anasema mwanangu, ona hapa huyu anachezea ndoa. Ona mume wako sasa amegeuka. Ona mke wako sasa amegeuka.
Ndio.
Unamrudisha kwa maombi. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema nitavirudisha vilivyoliwa. Vilivyoliwa ndio ni vingi.
Yes.
Jamani, amina.
Amen.
Vilivyoliwa vingi. Wewe fuatilia. Research inasema wagonjwa sana ni wenye ndoa. Ndio wagonjwa sana. Leo BP, kesho pressure, kesho mara unashangaa ndio hivyo tena. Mawazo mengi. Hata maendeleo ndio ikiwa na vuruga, maendeleo yanakuwaga hayapo.
Kabisa.
Kwa sababu hawa watu hawana umoja. Jamani, amina.
Amen.
Bwana akupe ufahamu katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Bwana akupe uelewa katika jina la Yesu.
Amen.
Mimi kioa kikao cha kwanza na mke wangu, wewe ndio mlinzi wangu.
Kabisa.
Tena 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 kwa ajenda nzito. Akianza kulalamika, huo sikuelewi, rudi kwenye ulinzi. Haleluya.
Amen.
Angalia wapi umepoa kwenye ulinzi. Jamani, haleluya.
Amen.
Simama kidete katika jina la Bwana.
Amen.
Simama kidete katika jina la Bwana.
Amen.
Na wewe kwenye ndoa nasimama kwenye nafasi yako. Bwana amekupa ulinzi, linda.
Amen.
Amina.
Amen.
Bwana amekupa ulinzi, linda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jambo lingine, ukaidi.
Ukaidi. Ukaidi. Zaburi 100, Zaburi Mithali 10 na Zaburi 101 mstari wa 4, Mithali 12 mstari wa 8, Mithali 17 mstari wa 20.
Zaburi 101 mstari wa 8. Maneno ya Mungu anasema, asubuhi hata asubuhi nitawaharibu wabaya wote wa nchi, niwatenge wote watendao uovu na mji wa Bwana.
Mithali 12 mstari wa 8.
Mithali 12
Mstari wa 8, twende haraka haraka kidogo.
maneno ya Mungu anasema, mtu atasifiwa kwa kadiri ya akili zake, bali mwenye moyo wa ukaidi atadharauliwa.
Bali mwenye moyo wa ukaidi atadharauliwa. Ukaidi unaitwa na nani? Tunaangalia mleta vitu vibaya ni shetani. Jamani, haleluya.
Amen.
Mtu mwenye ukaidi atafanya nini? Atadharauliwa. Jamani, haleluya. Atadharauliwa. Hata ukiona rafiki yako ukuta unamwelekeza kitu hakuelewi, utamdharau. Utamwona si kitu. Jamani, haleluya. Utampuuza. Sasa moyo ukishajaa ukaidi ndani, unamuondoa Mungu. Haleluya.
Amen.
Unamuondoa nani?
Mungu.
Unamuondoa nani?
Mungu.
Unamuondoa nani?
Mungu.
Jambo lingine, uzito. Mithali sura ya 12 mstari wa 25. Uzito.
Mithali 12 mstari wa 25.
Ndiyo.
Maneno ya Mungu anasema, uzito katika moyo wa mtu
Uzito katika moyo wa mtu
huinamisha,
huinamisha,
bali neno jema hufurahisha.
neno jema hufurahisha. Neno jema linakuja pale unapolipata kwa Mungu. Maneno mazito yanatoka kwa shetani. Ndio maana unakuta kuna siku umekaa yani wewe yani. Unajua mazezeta wa kiroho? Unajua kama mazezeta wa kiroho? Yaani yeye yuko huko tu hivi yani. Moyo umeinama yani. Bwana asifiwe. Pokea pokea pokea. Moyo wametia moyo uzito. Jamani, haleluya.
Ndiyo. Amen.
Yaani huyu asipate kitu chochote kwa Mungu. Maana akipata huyu atatunyanyasa huyu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uzito, unatia uzito, uzito unakuinamisha kimaisha. Haleluya.
Amen.
Sikiliza, moyo ukishakuwa mzito hakuna kitu kitakwenda kwenye maisha yako.
Amen.
Mafanikio hayatakuja kwenye maisha yetu. Moyo ni mzito. Jamani, haleluya.
Amen.
Baraka tutapokea, moyo ni mzito.
Mungu anasema mwanangu, nipe moyo wako.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Nipe moyo wako. Shetani akuondolee moyo wa uzito kwa jina la Yesu.
Amen.
Uwe na moyo mwepesi kwa jina la Yesu.
Amen.
Uwe na moyo mwepesi kwa jina la Yesu.
Amen.
Moyo wa kumsikia Mungu, moyo wa kupokea kwa Mungu.
Amen.
Kila kilichokudidimiza kikuachie kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Ila kwa uchungu, Mithali 14 mstari wa 10. Naomba saa moja.
Mithali 14 mstari wa
Ehe. Inasemaje? Yeah.
Moyo huujua uchungu wa nafsi yake,
Moyo ujua uchungu wa nafsi yake.
wala mgeni haishiriki furaha yake.
Haleluya.
Amen.
Jamani, muda wetu umeenda, simama mahali ulipo, maana tuna maombi. Mungu akitupa kibali tutakuja kuendelea na hili somo. Moyo wangu, moyo ulioharibiwa, mwambie Bwana uguse leo. Ule moyo ambao shetani anautesa, Mungu auguse leo. Ule moyo uliopambwa vitu vibaya, Mungu auguse leo. Moyo wangu. Bwana akigusa ataondoa uchungu ndani yako. Bwana akigusa ataondoa visasi ndani yako. Bwana akigusa ataondoa hila ndani yako. Bwana akuguse tena jioni ya leo. Oh, moyo, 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 moyo wangu, gusa moyo. Hebu imba kwa sauti. Moyo wangu, gusa moyo. Mungu anaangalia ile roho iliyopondeka ambayo iko tayari kukarabatiwa, ile ambayo imekubali madhaifu uliyonayo, ndiyo Bwana anaigusa leo. Moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo Yesu, katika Roho wako Mtakatifu, gusa sasa Bwana, gusa sasa Bwana, gusa sasa Bwana. Moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu, katika jina la Yesu. Bwana akuguse leo. Bwana akuguse leo. Bwana uguse moyo uliovunjika. Bwana uguse moyo uliokata tamaa. Bwana uguse moyo uliohangaishwa. Bwana akuguse leo mama. Bwana akuguse leo. Na Bwana aingie ndani ya moyo wako. Na Bwana aingie ndani ya ikulu ya moyo wako. Huo moyo ulioharibiwa na shetani, huo moyo ambao umejaa takataka, huo moyo ambao umejaa chuki, huo moyo ambao umejaa hila, huo moyo ambao umejaa visasi, huo moyo ambao umejaa chuki, Bwana auguse leo, na Bwana aubadilishe leo. Bwana anasema, Bwana anasema ya kwamba mwanangu, nipe moyo wako, nipe moyo wako, nipe moyo wako, nikabidhi moyo wako. Kwa nini anataka mkabidhi moyo? Ana mambo mengi Mungu anataka aseme na wewe. Ana mambo mengi Mungu anataka akupe. Ana mambo mengi Mungu anataka aachilie. Lakini kuna vitu vimesimama kama daraja, vinakuzuia usitendewe na Bwana. Baba anasema, mwanangu, nipe moyo, nipe moyo, nipe moyo. Ona mwenyewe shetani anavyokudidimiza. Kwanza anaondoa uhalali wa kusema na Mungu. Kwanza anaondoa uhalali wa kusemezana na Bwana. Anaondoa uhalali wa kumcha Bwana. Kwa maana hata kuomba unashindwa, kwa maana hata kueleza unashindwa. Amekamata moyo wako, amefunga moyo wako. Maneno ya Mungu unaona ni hadithi,
Ya Mungu naona tunahadisia. Maneno ya Mungu naona ni kawaida. Maneno ya Mungu naona ni sawa tu. Anayehubiri ni Danieli, sawa. Ndivyo shetani anavyokuonesha. Haya maneno shetani amekufunga. Nasema leo Bwana anasema nipe moyo. Bwana anataka moyo wako. Bwana anataka moyo wako. Ule moyo wa kwanza ule unavyookoka ule ulivyompa Bwana wote moyo wako. Unapookoka pale Bwana alikuwa anasema na wewe. Bwana alikuwa anakupa ndoto nzuri. Bwana alikuwa anakupa ndoto nzuri. Bwana alikuwa anakupa utumishi. Bwana alikuwa anakupa maelekezo ya kuongoza familia. Bwana alikuwa anakupa maongozi ya ndoa yako, ya marafiki zako. Ona nini kimeinuka kwenye maisha yako sasa? Ni chuki na visasi, ni ugomvi na kutokusamehe. Umewekeza vitu moyoni, umevijaza vitu moyoni. Baada ya kumjaza Yesu umejaza vitu, umejaza vitu, umejaza vitu, umejaza vitu. Aisee, mmoja ambaye anampa Mungu moyo leo, Bwana anashughulika na operesheni wa moyo leo. Bwana anafungua moyo leo, ule moyo uliofungwa, ule moyo uliofungwa, ule moyo uliofungwa. Naona watu mioyo yao imefungwa, mioyo yao imefungwa, hata wakilala ni wenye mahangaiko, ndoto zao ni za mang'amng'amu, hawana utulivu hata wa maisha. Aisee, mioyo ina mahangaiko, mioyo ina mahangaiko, mioyo ina mahangaiko. Bwana anasema, mwanangu, nipe moyo wako, nipe moyo wako, nipe moyo wako, nipe moyo wako. Moyo wako umempa nani? Moyo wako umempa nani? Nani amejaa moyoni mwako? Ni Yesu amejaa. Na kama Yesu amejaa, Yesu anasema nipe moyo, nipe moyo mwanangu, nipe moyo mwanangu, nipe moyo mwanangu, nipe moyo mwanangu. Yule anaenda kilindini leo moyoni, ndiye anakutana na Bwana huko, ndiye anatengenezwa na Bwana huko, ndiye anayetengenezwa na Bwana huko. Isaya alipokutana na Bwana, moyo wake ulipondeka, akaanza kujiona kabisa, mimi ni mwenye midomo michafu, maana moyo amempa Bwana. Alipokutana na Bwana Isaya, moyo wake akampa Bwana. Alipompa Bwana akaanza kumweleza Bwana, hivi ndio vimejaa moyoni mwangu, hivi ndio vimejaa moyoni mwangu, hivi ndio vimejaa moyoni mwangu. Ni mtu mwenye midomo michafu. Isaya anamweleza Bwana, amepondeka Isaya, amepondeka Isaya, amepomoka Isaya, anamlilia Bwana, anasema ole wangu Bwana, maana leo nimekutana na wewe, umeutaka moyo wangu, nimekutana na wewe, lakini ona moyo Bwana umejaa hila, umejaa uchungu, umejaa visasi, umejaa malipizi, umejaa malipizi, umejaa malipizi. Yesu anasema mwanangu, nipe moyo, nipe moyo, nipe moyo, nipe moyo, nipe moyo, nipe moyo. Kuna magonjwa hayatatoka kwenye maisha yako, kuna vitu havitatoka kwenye maisha yako usipompa Yesu moyo wako sawa sawa. Kuna vitu hautatendewa na Mungu usipompa Yesu moyo sawa sawa. Biblia inasema mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote, kwa lugha nyingine, mtakaponipa moyo, mkasema na mimi kwa mioyo yenu yote, mioyo yenu isiwe na mawaa, msiwaze vingine, msifikiri vingine. Mimi Bwana nitashuka, na nikisha shuka, sikiliza, Mungu anaposhuka huwa anaachilia majibu. Mungu ashukagi na kuwa bubu. Mungu akishuka anaanza kusema. Mungu akishuka anaanza kuachilia. Mungu akishuka anaanza kukupa. Mungu akishuka anaanza kukupa. Vilivyo sirini anakupatia, vilivyofichwa anakufunulia, vilivyoibiwa anakurejeshea. Katika jina la Yesu. Baba, ninauweka moyo wangu, ninauweka moyo wangu, ninauweka moyo wangu. Bwana, umesema na mimi leo, Na ukabidhi moyo wangu, na ukabidhi moyo wangu, na ukabidhi moyo wangu. Unaujua vyema moyo wangu hauko sawa mbele zako, moyo wangu umejaa takataka. Biblia inasema Mungu, heri wenye moyo safi, heri wenye moyo safi, maana hao watakuona. Wenye mioyo safi ndio wanaokuona Bwana. Moyo wangu umechafuka, moyo wangu umechafuka. Ninaomba Bwana usafishe moyo, ninaomba Bwana usafishe moyo, ninaomba Bwana usafishe moyo. Lini umekutana na Mungu? Lini umekutana na Mungu? Lini umekutana na Mungu? Au lini umeona Mungu? Tunamuona Mungu kwa matendo yake, tunamuona Mungu kwa kutendewa, tunamuona Mungu kwa kuachilia wepesi kwenye mambo yetu, tunamuona Mungu akijibu mahitaji yetu. Lini umemuona Mungu mama? Lini umemuona Mungu dada? Lini umemuona? Lini umemuona? Mara ya mwisho kumuona Bwana ni lini? Biblia inasema heri wenye moyo safi, heri wenye moyo safi. Leo safisha moyo wako, safisha ikulu yako, mwambie Bwana asafishe ikulu yako. Unashindwa kuomba, pomoka mbele za Bwana. Mwambie Bwana, nimeshindwa kujitoa haya, nimeshindwa kuyatoa haya, nimeshindwa kuyaondoa haya, nimeshindwa kuyaondoa haya, nimeshindwa kuyaondoa haya. Niondolee Bwana, niondolee Bwana. Roho Mtakatifu, ninaomba sasa, pita kwa kila moyo, pita kwa kila moyo, pita kwa kila moyo, pita kwa kila moyo. Shetani wengine amewatia uzito, amewatia uzito, hata washindi kuomba, wanashindwa kuomba, wanashindwa kusema na Bwana. Kuna uzito na uona hapa, kuna mioyo ni mizito hapa, kuna mioyo ni mizito hapa, kuna mapepo ya uzito hapa, kuna maroho ya uzito hapa, kuna maroho ya uzito hapa, yanawakosanisha na Bwana hapa, yanahakikisha kutana na Mungu hapa. Kuna maroho ya uzito hapa, katika jina la Yesu. Shetani, pepo majini, sikia, achia moyo wa mtu huyu, achia moyo wa mtu huyu. Umemtia uzito, achia. Umemtia ukame, achia. Umemtia uzito, achia, kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana. Sema Yesu, sema Yesu, sema Yesu. Yesu, nimeshindwa kujikomboa, kujitoa kwenye vifungo vya moyo, vya moyo, vya moyo. Nashindwa, nashindwa, nashindwa mimi, nashindwa mimi. Msaada wangu ni wewe, msaada wangu ni wewe. Nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana kuniondolea haya. Naposema haya unaelekeza unayoyaona, kuniondolea haya, kuniondolea haya, kuniondolea haya, kuniondolea haya yanayonitesa, yanayonitesa kwa kunifunga moyoni, kwa kunifunga rohoni, kwa kunifunga rohoni, kwa jina la Yesu. Shetani, majini, mapepo, kila roho chafu ndani ya moyo, kila roho chafu ndani ya moyo, achia moyo, achia moyo, achia moyo, achia moyo, achia moyo. Roho Mtakatifu, pita moyoni, pita moyoni, pita moyoni, kwa moto wako, kwa moto wako, kwa moto wako, kwa moto wako, katika jina la Yesu. Piga Yesu makofi na vigelegele. Piga Yesu makofi na vigelegele.
Kuna nini? Yaani naomba tutawanyike. Tawanyike, yani msikae wawili kiti kisafu moja, kae mmoja mmoja. Yaani unahakikisha unapobomoa unabomoa kweli kweli, hakuzuii mtu. Jamani, haleluya. Tafuta engo yako. Engo yako ya vitani. Jamani, haleluya. Sikiliza, tafuta engo yako ya vitani. Jamani, tafuta engo yako ya vitani. Maombi haya yana matokeo. Jamani, haleluya. Ni vita vikubwa, lakini pia yana matokeo makubwa. Haleluya. Wewe mwenyewe ni shahidi kwenye maisha yako. Mimi mwenyewe ni shahidi kwenye maisha yako. Ni vita kweli, lakini pia yana matokeo kweli.
Haleluya. Maana tunaokabiliana nao ndio walioshika hatima zetu. Jamani, haleluya. Wameshika nini? Haya ni maombi ya wiki hii. Tumeomba tangu Jumatatu. Jamani, haleluya. Mpaka leo Ijumaa. Ombi tunapo maombi haya tunapokwenda kuyamalizia, hebu malizia kwa hasira. Jamani, haleluya. Malizia kwa hasira. Yaani kama ni kung'oa ng'oa huyo mtu ambaye amesimama. Jamani, yaani mpaka uliowekwa kwako, kila roho iliyosimama kwako katika kila maeneo, kuhakikisha kila unaloanzisha kibiashara alifanikiwa. Utaenda kasi, unarudi pale pale. Jamani, haleluya. Kwenye fedha hivyo hivyo. Ukitaka kufikia stage fulani ile kushika kiasi fulani, ukifikia stage hiyo unaporomoka. Jamani, haleluya. Ni geti, ni roho ambayo imesimama. Na hivyo hivyo kwenye familia, watoto wako unakuta wameanza kasi, wale wanashuka. Jamani, haleluya. Kwenye ndoa hivyo hivyo, amani imekuja, ikifika stage fulani, maeneo fulani kwenye ndoa mnajua wenyewe, ikifikia stage fulani kuna kitu kinainuka kinafisha ndoa. Ni roho, ni roho. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Yaani kwenye maeneo mbalimbali, mimi naongea tu kukupa mwongozo, wewe ndio unajua maisha yako. Jamani, haleluya. Wewe ndio unajua vinavyokusumbua. Wewe ndio unajua vinavyokutesa. Jamani, haleluya. Leo hamna kuombeana kwenye hili ombi. Ni mwenyewe naenda kumkabili shetani peke yako. Na wewe kumkabili shetani peke yako. Jamani, haleluya. Na siri ni hii tunapokuwa kwenye maombi haya. Shetani humu anapigwa. Jamani, haleluya. Anafanya nini? Anafanya nini? Akija kwa Eze ni ngumu. Haleluya. Akaenda kwa Witi ni ngumu. Akaenda kwa dada hapa ni ngumu. Jamani, haleluya. Akaenda kwa mama Besi ni ngumu. Kwa mama Musa ni ngumu. Sasa akienda sema akakuta pamepoa, ndio hapo hapo anatulia. Ndio hapo hapo naye anaponea. Jamani, haleluya. Sasa sitaki shetani aponee kwako. Mwambie mwenzio, mimi shetani aponei kwangu. Aponei kwangu leo. Aponei kwako leo. Sijui kama utaomba kiwepesi. Mimi sijui. Kila mtu Biblia inasema aubebe msalaba wake mwenyewe. Jamani, haleluya. Wewe ndio unajua yanayokukabili. Nenda nayo hayo hayo. Ajenda ni moja. Kila roho iliyosimama kwenye hilo tatizo ndio tunaoshughulikia. Haleluya. Kila roho iliyosimama kwenye tatizo, kama ni ugonjwa kwenye mwili wako, kabili hiyo roho inayojifunua kama ugonjwa. Jamani, haleluya. Nakupa mwongozo, wewe ndio unajua maisha yako. Mimi siwezi kusema nikwambie yote wakati wewe unajua maisha yako. Mimi nimekupa mwongozo tu wa maombi. Haya maombi ni roho iliyosimama kama mpaka kuhakikisha utoboi. Haleluya. Sema Yesu, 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 naitwaa mamlaka yako, mamlaka yako, mamlaka yako, uweza wako, nguvu zako, uwepo wako, moto wako, moto wako, kinywa chako kiwe ni chako, kinywa chako kiwe ni chako, macho yangu yawe ni yako, yawe ni yako, yawe ni yako, kila kitu ndani ya mwili wangu kiwe ni chako, kiwe ni chako.
Yesu, naitwaa mamlaka yako, mamlaka yako, mamlaka yako, uweza wako, nguvu zako, uwepo wako, moto wako, moto wako, kinywa changu kiwe ni chako, kinywa changu kiwe ni chako, macho yangu yawe ni yako, yawe ni yako, yawe ni yako. Kila kitu ndani ya mwili wangu kiwe ni chako, kiwe ni chako.
Nawaita malaika wa vita, malaika wa vita, malaika wa vita, malaika wa vita, waingie na mimi sasa vitani, maana Bwana neno lako linasema walio upande wangu ni wengi kuliko walio upande wangu, kuliko walio upande wangu.
Nawaita malaika wa vita, malaika wa vita, malaika wa vita, malaika wa vita, waingie na mimi sasa vitani, maana Bwana neno lako linasema walio upande wangu ni wengi kuliko walio upande wa adui zangu, kuliko upande wangu.
Sasa ninakujia, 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 ninakujia.
Sasa ninakujia, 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 ninakujia.
Kila mamlaka, kila mamlaka, kila falme, kila jini, kila pepo, kila mkuu wa giza, kila mkuu wa anga, kila mchawi aliyesimama, unayesimama, unayesimama, nenda sasa, nenda, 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 kakabili, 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 acha kunong'oneza, ni vita, ni vita, ni vita, ni vita.
Kila mamlaka, kila mamlaka, kila mfalme, kila jini, kila pepo, kila mkuu wa giza, kila mkuu wa anga, kila mchawi aliyesimama, unayesimama, unayesimama,
Ni vita, beba, beba panga. Kinywa chako ni upanga leo, kinywa chako ni moto. Sikiliza, watu hawaelewi vile unavyompiga pepo, vile unavyopiga majini ndivyo inavyopigwa. Uking'oa sikio yanang'olewa masikio, uking'oa macho yanang'olewa macho, uking'oa miguu yanang'olewa miguu, ukiyapofosha yanapofosha. Nasema leo, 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 hasira ya Bwana iwe juu yako, hasira ya Bwana iwe juu yako. Kila kinachosimama unapofikia mafanikio kinakushusha. Hiyo roho hiyo, hiyo roho hiyo, usiifumbie macho, usiifumbie macho, usiichekee, usiiangalie, usiiangalie. Kuna msemo unasema, ukicheka na nyani utavuna mapua.
Moto kwa jina,
Nasema leo hakuna kucheka na pepo lililosimama kama mpaka kwenye maisha yako, katika jina la Bwana ninakujia shetani, ninakujia shetani, wewe na mamlaka zako, wewe na majini yako, kwa jina la Bwana, wakuu wa giza, wakuu wa giza wa ulimwengu huu, wakuu wa giza wa mapara, wakuu wa giza wa mapara, wa mapara, wa mapara, wa mapara, wakuu wa giza wa nchi, wakuu wa giza wa mkoa, wakuu wa giza wa wilaya, wakuu wa giza wa kijiji, wakuu wa giza wa mtaa, ninapokaa, wanaozuia mafanikio yangu, waliosimama kuzuia baraka zangu, katika jina la Bwana ninawapasua leo, ninawapasua leo, ninawapasua leo kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana.
moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Kila pepo na majini achilia moto kwa jina la Yesu, na uachilia moto kwa jina
Wewe chini uliyesimama kama mgonjwa, uliyesimama kama magonjwa, uliyejifunua kama magonjwa, kwa jina la Bwana ninakukabili leo, kwa jina la Bwana ninakukabili leo, ninakukabili leo. Kwanza nafyeka miguu yako, nafyeka miguu yako, hautatembea tena wewe, hautatembea tena wewe. Wewe mpaka wa magonjwa uliachiliwa kwenye familia yangu, unatembea kwa magonjwa kwenye familia yangu, unatembea kwa magonjwa, magonjwa ya presha, magonjwa ya BP, vidonda vya tumbo, magonjwa yaliyoshindikana, unatembea wewe pepo, na kukata miguu leo, na kukata miguu leo, na kukata miguu leo, na kufyeka miguu leo, na kupoposha leo, na kupoposha leo.
na kukausha kwa jina, nakausha kwa jina la Yesu, nakausha kwa jina la Yesu, nateketeza kwa jina la Yesu, napiga kwa jina la Yesu, napiga kwa jina la Yesu. Kila pepo zipigwe kwa jina la Yesu, zipigwe kwa jina la Yesu, zipigwe kwa jina la Yesu. Tunawachilia
Utaona wewe pepo, utatembea wewe pepo, utatembea wewe pepo, utatembea wewe pepo, pepo la magonjwa, maroho ya magonjwa, mnatesa mili nyie.
moto kwa jina la Yesu, moto kwenye familia yangu, moto kwenye familia yangu, nawachilia moto kwa jina la Yesu. Kila pepo lililokamata nawachilia moto kwa jina la Yesu,
Haya, moto, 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 moto.
moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, yanapigwa kwa jina la Yesu.
Usicheke na mapepo, usicheke na mapepo, usicheke na mapepo.
Adui wa uchumi wako wanapigwa kwa jina la Yesu, wanapigwa kwa jina la Yesu, wanapigwa kwa jina la Yesu.
Ribosakayo, ripapasakayo. Naona majini yanavyopigwa leo.
Pepo zinapigwa leo kwa jina,
Ulimwengu wa roho umechafuka, ulimwengu wa roho umechafuka, ulimwengu wa roho umechafuka.
moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa damu ya Yesu, moto kwa jina la Yesu.
Mapepo yanahara, majini yanahara, mashetani yanahara, yanahara, yanaelea, hayana njia, yamekosa njia, yapigwe, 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 yapigwe.
Kila pepo zipigwe kwa jina la Yesu, zipigwe kwa jina la Yesu. Ile mipaka iliyowekwa na mapepo leo tunagusa kwa jina la Yesu, leo tunapiga kwa jina la Yesu, leo tunapiga, leo tunapiga, leo tunapiga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ripapashaka, ripasatayaka, ripapashaka.
Kila pepo na majini zipigwe kwa jina la Yesu, zipigwe kwa jina la Yesu.
Wewe pepo wewe, unayezuia mke wangu, uliyemficha mke wangu, wewe pepo, Ulimficha mke wangu
Pigwa kwa jina la Yesu. Pigwa kwa jina la Yesu. Pigwa kwa jina la Yesu. Moto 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 kwa jina la Yesu. Pigwa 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 kwa jina la Yesu.
Ulimficha mke wangu, ulipomficha mke wangu kwa jina la Ninakupasua
Kwa jina la Yesu. Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Naituma moto.
Jina la
Naituma moto. Kila mpaka uliowekwa na mapepo. Haya, pigwa kwa jina la Yesu. Pigwa kwa jina la Yesu. Pigwa kwa jina la Yesu.
Haya, mwachie kwa jina la Bwana. Achia mke wangu, achia mke wangu. Naweka zuio, ninazuia mbele yangu, ninazuia mke,
Moto kwa jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu. Nipigwe kwa jina la Yesu. Zile pepo zilizokamatwa uchumi zipigwe kwa jina la Yesu. Zipigwe kwa jina la Yesu. Zipigwe kwa jina la Yesu. Kila pepo na majini yanapigwa kwa jina la Yesu. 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 Yamekamata uchumi. Yamekamata uchumi. Yanapigwa. Yanapigwa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ile mipaka ya kiuchumi, ile mipaka ya kiuchumi, inapigwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ipigwe kwa jina la Yesu, ipigwe kwa jina la Yesu, yamekamata uchumi, yapigwe kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto. Fire kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu.
Ninapiga leo, ninapiga leo majini yote, wachawi wote, wachawi wote,
Pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu, wapigwe kwa jina la Yesu, wapigwe kwa jina la Yesu, wapigwe, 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 wapigwe kwa jina la Yesu, wapigwe kwa jina la Yesu, wapigwe kwa jina la Yesu.
piga piga wachawi, wachawi, wanaotesa maisha yako,
Wamekamata watoto, wamekamata watoto, wanapigwa, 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 magonjwa yanakimbia, na magonjwa yanakimbia, wanapigwa kwa jina la Yesu.
mchawi wewe, mchawi wewe, Achia familia yangu, achia familia yangu. Kuna roho zimetupwa kwenye familia yako, zinatesa maisha yako na zinakuathiri na wewe, zinakuathiri na wewe.
Kwa jina la
Baba yako alivyo na wewe ulivyo hivyo hivyo, mama yako alivyokuwa na wewe ndivyo ulivyo. Viwango vya kumiliki ndivyo unavyomiliki. Au ni wachawi wanaotumia maisha yako.
Wapigwe kwa jina la Yesu.
Nasema leo piga, nasema leo piga, nasema leo piga.
Wapigwe kwa jina la Yesu. Wapigwe kwa jina la Yesu. Wapigwe kwa jina la Yesu.
Kama hawana huruma na wewe, kwa nini unawaonea huruma?
Wapigwe kwa jina la Yesu. Yesu.
Hawana huruma na wewe, kwa nini unawaonea huruma? Hawakuhurumii wewe, kwa nini unawahurumia? Wanatesa maisha yako, wanatesa maisha yako.
Wapigwe kwa jina la Yesu.
Kila kilichosimama, kila kilichosimama, kila kilichosimama.
Wapigwe kwa jina la Yesu. Wapigwe kwa damu ya Yesu. Wapigwe kwa jina la Yesu. Yale magonjwa, yale magonjwa yanapigwa, yapigwa kwa jina la Yesu, yapigwa kwa jina la Yesu. Ile roho maskini ya Kristo inapigwa kwa jina la Yesu, inapigwa kwa jina la Yesu,
Bwana anatupa moto wake anatembea, moto wake anatembea.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wapigwe kwa jina la Yesu, wapigwe kwa jina la Yesu.
Bwana kushika uwezo wake anatembea, kuharibu adui zako, kupiga adui zako, wanawapiga adui zako, wanakukimbia leo, wanakukimbia leo, wanakukimbia leo, katika jina la Yesu. Mshike mwenzio, mshike mwenzio, wawili wawili, endelea, endelea kuomba, usinyamaze. Hebu pasua mipaka, pasua roho ambazo ziko ndani ya mwenzio.
Kwa jina la Yesu, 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 kwa moto na kwa damu ya Yesu, kwa moto na kwa damu ya Yesu, kwa moto na kwa damu ya Yesu.
Hebu pasua, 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 usinyamaze. Beba mzigo, beba mzigo, beba mzigo, beba mzigo, beba mzigo, bado, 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 beba mzigo, beba mzigo leo, beba mzigo leo.
Yale magonjwa ya kutupiwa, yale magonjwa ya kutupiwa, tunapiga kwa jina la Yesu, tunapiga kwa jina la Yesu.
Mwenzako
Zile pepo, zile pepo zimekamata afya, zimekamata uchumi, tunapiga kwa jina la Yesu, tunapiga zile madhabahu, zile madhabahu za kiukoo zipigwe kwa jina la Yesu, zipigwe kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu,
Nenda kwenye maisha yake na kwenye familia yake. Moto wa Yesu.
Moto kwa jina la Yesu. Ile madhabahu ya kiroho, ile madhabahu ya kiroho, naiona inaanguka, inaanguka kwa jina la Yesu, inaanguka kwa jina la Yesu. Haya moto, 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 haya moto, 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 moto kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mikono ikamate moto, mikono ikamate moto kwa jina la Yesu, ipigwe kwa jina la Yesu.
Mikono yako moto, ndani ya kinywa chako moto, kinywa chako
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Teketeza, teketeza,
Zile madhabahu za kiroho zianguke kwa jina la Yesu, zianguke kwa jina la Yesu.
Unavyoharibu kwa mwenzio
Zimekamata uchumi, zimekamata uchumi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, zipigwe kwa jina la Yesu, zipigwe kwa jina la Yesu. Yale magonjwa kutupiwa, yaanguke kwa jina la Yesu, yapasuke kwa jina la Yesu, yaanguke kwa jina la Yesu. Ile roho migogoro kwenye ndoa inapigwa kwa jina la Yesu, inapigwa kwa jina la Yesu, inaanguka, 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 inaanguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Milima inaondoka hapa,
Roho zile zinapigwa, roho za polisi, roho zinaanguka, roho zinaanguka kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu,
Katika moto, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
kwa jina la Yesu, zipigwe kwa jina la Yesu, zipigwe kwa jina la Yesu, zipigwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Zile roho za uharibifu zipigwe kwa jina la Yesu,
Kila kilichosimama kwenye maisha yako, kila kilichosimama kwenye maisha yako, na kipasuke kwa jina la Yesu, na kipasuke kwa jina la Yesu. Nasema kipasuke kwa jina la Yesu, nasema kipasuke kwa jina la Yesu, nasema kipasuke kwa jina la Yesu. Ukiwa kwenye uwepo wa kuvunja, sogea mbele hapo. Ukiwa kwenye uwepo wa kupasua, sogea mbele hapo, sogea mbele hapo. Ukiwa kwenye uwepo wa kupasua, hapa tunahukumu pepo, tunahukumu mamlaka, tunahukumu sentensi za maneno, tunahukumu kila kitu, tunahukumu kila kitu hapa, tunahukumu kila kitu hapa, tunahukumu kila kitu hapa, tunahukumu kila kitu hapa, katika jina la Bwana.
Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Endelea, endelea kuomba,
Tunauachilia moto kwa jina la Yesu, tunauachilia moto kwa jina la Yesu.
endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Kila kilichofungwa kwenye maisha yako leo kinaachiwa kwa jina la Yesu, leo kinaachiwa kwa jina la Yesu, leo kinaachiwa kwa jina la Yesu, kipigwe kwa jina la Yesu, kipigwe kwa jina la Yesu,
Vinahukumiwa hapa, vinahukumiwa hapa, vinahukumiwa hapa. Madhabahu zinahukumiwa hapa, madhabahu zinaachiwa hapa, madhabahu zinapasuka hapa, madhabahu zilizofunga maisha yako zinapasuliwa hapa, kila roho iliyosimama inapasuliwa hapa, inapasuliwa hapa, inapasuliwa hapa.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, zipigwe kwa jina la Yesu, zipigwe kwa jina la Yesu, zipigwe kwa jina la Yesu.
Ee Bwana, tembea leo Baba, tumekuja madhabahuni pako, tumekuja mbele zako, hukumu leo Bwana, kila kilichosimama kwenye maisha yetu kiharibiwe kwa moto wa Yesu, kipasuliwe.
Zimefunga baraka zako, zipigwe kwa jina la Yesu, zipigwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kipigwe kwa jina la Yesu, kipigwe kwa jina la Yesu, moto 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 kwa jina la Yesu.
Hebu pasua, hebu pasua madhabahu zimesimama, zipasuliwe, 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 zipasuliwe.
Ile roho ya magonjwa, moto kwa jina la Yesu. Ule mlima wa magonjwa unang'oka kwa jina la Yesu, unang'olewa kwa jina la Yesu, upigwe kwa jina la Yesu, upigwe kwa jina la Yesu.
Ribosataya, ribosayako, rakataka, rakayapa.
Kila mlima uliosimama leo unapigwa kwa jina la Yesu, unapigwa kwa jina la Yesu.
Baba, aisema naona mapepo yanawayawaya, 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 yanahangaika, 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 yanahangaika.
Naona inapigwa, pepo zinapigwa, majini yanapigwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Na uachilia moto, na uachilia moto, na uachilia moto kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu,
Achilia moto, achilia moto, vunja vunja. Baba, nasimama leo kwenye madhabahu yako kuhukumu kila roho ambayo imesimama kwenye maisha yako, inatesa maisha yako, inatesa huduma yako, inatesa kiroho chako, inatesa uchumi wako, inatesa familia yako.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naipiga kwa jina la Yesu, naipiga kwa jina la Yesu, naipiga kwa jina la Yesu.
Ianguke leo, ipasuliwe leo, ivunjike leo, ivunjike leo.
Leo naiangusha kwa jina la Yesu. Leo naipiga kwa jina la Yesu. Leo naipiga kwa jina la Yesu. Leo naiangusha kwa jina la Yesu.
Huyo ni Bwana, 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 yuko kazini.
Kila roho inayotesa maisha yangu, kila roho iliyofunga maisha yangu, leo ipigwe kwa jina la Yesu. Leo ipigwe kwa jina la Yesu.
Bwana yuko kazini, Bwana yuko kazini, Bwana yuko kazini.
Naipiga kwa jina la Yesu. Napiga kwa jina la Yesu. Ule umaskini wa kurithi leo najitenganisha nao, leo najitenganisha nao kwa jina la Yesu.
Kwa kazi Yesu, kwa kazi Yesu, kwa kazi Yesu. Utoke mwepesi hapa, utoke na majivu hapa,
Napiga kwa jina la Yesu. Napiga kwa jina la Yesu.
Leo naangusha kwa jina la Yesu kila pepo, kila pepo, kila roho leo naiangusha kwa jina la Yesu.
Utoke majibu hapa.
Leo naisambaratisha, leo najitenganisha nayo, leo najitenganisha nayo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu najitenganisha kwa jina la Yesu, na kila roho za polisi najitenganisha nazo kwa jina la Yesu,
Piga roho za kulisi kutoka kwenye familia yako, roho za kulisi zinazofuatilia maisha yako kutoka kwa baba yako na mama yako.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Hebu sambaratisha hizo, sambaratisha hizo.
kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu naziangusha kwa jina la Yesu.
Ewe ni magonjwa ya familia, kataa, kataa, kataa.
Zile roho za polisi, zile roho za polisi leo naziangusha kwa jina la Yesu.
Magonjwa ya kulisi, magonjwa ya kulisi, uchumi wa kulisi, wote zilizoagizwa kwenye maisha yako, zilizoagizwa kwenye maisha yako zipasuliwe kwa jina la Yesu, zipasuliwe kwa jina la Yesu, ziteketezwe kwa jina la Yesu, ziteketezwe kwa jina la Yesu,
Leo napasua kwa jina kila roho iliyoagizwa kwenye maisha yako, kila roho iliyoagizwa imekuja imebeba kurai, leo naipasua kwa jina la Yesu. Leo naiangusha kwa jina la Yesu, naipiga kwa jina la Yesu, napiga kwa jina la Yesu. Kila agizo, kila pepo zilizotumwa kwenye maisha yangu ili zifunge milango ya kiuchumi, leo naziangusha kwa jina la Yesu.
ziteketezwe kwa jina la Yesu, ziteketezwe, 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 ziteketezwe.
Leo naziangusha, leo naziangusha. Zimebeba magonjwa, zimebeba misukosuko, zimebeba migogoro, leo naziangusha kwa jina la Yesu. Leo naangusha kwa jina la Yesu, napiga kwa jina la Yesu, napiga kwa jina la Yesu.
Joy.
Zimekamata uzao, leo naziangusha, leo naziangusha kwa jina la Yesu. Toka juu ya maisha yangu, toka juu ya maisha yangu. Zile pepo zilizoagizwa ili zifunge uchumi, leo nazitenganisha, leo najitenganisha nazo, nazipiga kwa jina la Yesu, nazipiga kwa jina la Yesu.